Wasiwasi wangu ni mmoja tu, hizi posho ambazo zinatolewa hasa katika timu za kawaida hizi, wakati mwingine sio pesa ambayo inatoka kwenye timu husika.
Inatoka wapi sasa?
Yaani mfano Simba na kukutana na Tabora, kuna timu nyingine ambayo haitaki Simba ishinde, ndio imeenda kuwapa pesa Tabora ili Tabora wakashinde.
Unamaanisha kuna mkono wa pili unatumika.
Kuna mkono wa pili unatumika. Hayo mambo huwezi kuthibitisha kwa kutaja jina la timu fulani, lakini utanielewa vizuri.
Hakika.
Kuna mechi moja hivi mimi nikaa nazungumza na mtu, kaambia bwana, watu wameahidiwa kiasi fulani kama ikishinda. Bwana, huyu mtu ni wa ndani kabisa, anaambia da bwana, tumeshindwa tu mwanangu, lakini hao vijana wenyewe wamezembea, walishawekewa mzigo mezani, waliwekewa na timu fulani.
Ndio.
Nikashangaa, hii kumbe ni kitu ambacho watu waliwekewa mzigo bwana, lakini wenyewe wamembwela.
Kipo.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni sahihi ni kuweka pesa katika motisha ya wachezaji, kuambia bwana, hii game mnatakiwa mkashinde. Haitoki kwenye klabu husika, hiyo pesa inatoka kwenye klabu nyingine, ndio inakuja kuwa shida. Kwa hiyo unaweza kashangaa hiyo pesa ambayo Tabora United wameahidiwa, inawezekana na
Wameahidiwa. Mtazamaji wa Kabe Media, tuko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, mzee wa black and white, huwa hapindishi pindishi, kwenye nyeupe anaweka nyeupe, kwenye nyeusi ni nyeusi. Tunakwenda kuzungumza naye masuala ya kimichezo, hususan hiki ambacho kinaendelea. Tukumbuke kwamba kwenye mchezo wa kwanza Simba Sports anakwenda kukutana na Tabora United, sivyo? Lakini kingine ni hili swala la watu kuhitaji uraia wa Tanzania ama wachezaji kupelekwa kwa mafungu kupewa uraia wa Tanzania. Na kwa hiyo tunakwenda kugusia na kipi cha kutujuza, tuje tumsikilize kidogo. Bana brother, mambo vipi?
safi. Itakuwaje sana mpaka namwagika.
Uko poa kabisa? Tunahitaji zile black and white zionekane sasa leo.
Uko tayari kuzipokea?
Niko tayari. Bana, kuna hili swala la Tabora United wanakwenda kukutana na Simba Sports katika mchezo wao wa kwanza. Nadhani ni tarehe 1 ama tarehe, kama sikosei, tarehe 1 ama 2.
Tarehe 1.
Tarehe 1 kuna kukutana na Simba Sports Club. Lakini mkuu wa mkoa ameahidi kuipa milioni 50 Tabora United. Kwa upande wako hii kwanza wewe unaipokea kwa namna gani hizi ahadi ambazo zinapelekwa kwa hizi timu? Kuna chochote ambacho kinachangia kupeleka ama ni watu kuhitaji maendeleo ya soka?
Kiukweli unaweza ukasema inaleta maana kwa sababu ni kuongezea morality kwa maana ya wachezaji.
Ndio.
Kwanza ni kama unawapa ujumbe wachezaji kwamba timu ambayo unaenda kukutana nayo ni timu aina gani. Sasa timu yenyewe unaenda kukutana nayo ni Simba.
Ndio.
Ina maana nabadilisha utaratibu wa kawaida wa kupewa posho zile, labda kulikuwa unapewa kila mechi mkishinda mpewa labda 20,000 kila mmoja, kila mchezaji, ni posho hiyo, sio mshahara.
Ndio.
Lakini unaambia bwana, mnaenda kukutana na Simba, mko ngapi? Mtapewa milioni 50, ambapo kila mchezaji anawezekana akapata hata milioni milioni, si ndio?
Ndio.
Maana yake umempa taarifa kwa bwana, hii game ninahitaji mkashinde, mkajitume sana, mkafanye zaidi ya vile ambavyo mnafanya kwenye mechi zingine. Kwa hiyo inaleta maana, sawa, Inaleta maana kwa maana wachezaji kujituma zaidi, ndio maana pia posho zipo, ile motisha ya wachezaji inaleta maana.
Ndio.
Wasiwasi wangu ni mmoja tu, hizi posho ambazo zinatolewa hasa katika timu za kawaida hizi, wakati mwingine sio pesa ambayo inatoka kwenye timu husika.
Inatoka wapi sasa?
Yaani mfano Simba na kukutana na Tabora, kuna timu nyingine ambayo haitaki Simba ishinde, ndio imeenda kuwapa pesa Tabora ili Tabora wakashinde.
Unamaanisha kuna mkono wa pili unatumika.
Kuna mkono wa pili unatumika. Hayo mambo huwezi kuthibitisha kwa kutaja jina la timu fulani, lakini utanielewa vizuri.
Hakika.
Kuna mechi moja hivi mimi nikaa nazungumza na mtu, kaambia bwana, watu wameahidiwa kiasi fulani kama ikishinda. Bwana, huyu mtu ni wa ndani kabisa, anaambia da bwana, tumeshindwa tu mwanangu, lakini hao vijana wenyewe wamezembea, walishawekewa mzigo mezani, waliwekewa na timu fulani.
Ndio.
Nikashangaa, hii kumbe ni kitu ambacho watu waliwekewa mzigo bwana, lakini wenyewe wamembwela.
Kipo.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni sahihi ni kuweka pesa katika motisha ya wachezaji, kuambia bwana, hii game mnatakiwa mkashinde. Haitoki kwenye klabu husika, hiyo pesa inatoka kwenye klabu nyingine, ndio inakuja kuwa shida. Kwa hiyo unaweza kashangaa hiyo pesa ambayo Tabora United wameahidiwa, inawezekana inatoka kwenye mkono mwingine tena ambao sio kutoka Tabora United.
Wameahidiwa.
Hapo ndio inakuja kuwa shida. Ndio utakuta ile timu inaapa Tabora, sawa, na hiyo timu ambayo inacheza Tabora nao inaenda kuwapa Tabora. Sasa hapo Tabora anza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa mara ya pili.
Kuna wachezaji wako ndani wanapigana na wachezaji wao ambao wako ndani. Shangaa kuna mchezaji anaenda kuchomesha dakika za mwisho tu mpira Kwa sababu kuna timu nyingi, timu ambayo anacheza nayo ndio imeweka mkono wake pale.
Imeweka mkono wake.
Lakini kuna timu nyingine ambayo inasema
Wakazieni wasuluhu ama muwafunge.
chukueni hela, ehe, si unanielewa? Hapo kuna shida. Kuna shida ambayo naiona moja kwa moja kwenye hizi pesa. Kuna mazingira ambayo yanatengeneza rushwa ndani yake. Unaweza ukashangaa ni timu ambayo haina uwezo wa kutoa hiyo pesa, lakini wanatoa ahadi hiyo. Inatoka wapi? Nikukumbushe, kuna wakati ambapo kulitokeaga mishe kama hizo Tanzania Prison. Sawa, eh?
Ndio.
Wakawa wanaahidiwa milioni 30 kila gemu wakicheza na Yanga milioni 30.
Milioni 30.
Sawa, eh? Mkishinda tu, mkifunga Yanga kuna milioni 30 zenu. Lakini ikaja upande mwingine tukakuta ile pressure mkiifunga Simba mtakuwa na milioni shingapi, haikuwa na nguvu kiasi hicho. Si unaelewa?
Ndio, nakuelewa.
Ina maana kuna kitu fulani watu wakaanza kujiuliza na kwaje? Maana yake aliyekuwa anaweka hiyo pesa ni mdhamini, yaani sio timu yenyewe. Kuna siku nikaja kumuuliza katibu wa Tanzania Prison, nikamwambia bwana, kuna gemu vipi? Kuna hela yote mtaweka? Ah, hatuna mpango wa kuweka hela. Nikauliza, mbona mlikuwa mnaweka kipindi cha nyuma? Ah, ilikuwa sio mpango wa ofisi. Maana yake mdhamini. Maana yake kuna kitu ambacho kinakuwa kiko chini ya hizo pesa ambazo zinazungumzwa kwamba wachezaji wanapewa. Si kama unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku pesa inawezekana nia nzuri kwa ajili ya kupromote wachezaji, lakini kunakuwa na mazingira ya rushwa au upangaji wa matokeo kwa kupitia hizo pesa ambazo zinatolewa.
Nakuelewa. Wa matokeo.
TFF wana TAKUKURU, sawa, ambao msimu uliopita kama nitakuwa nakumbuka, kama sio msimu uliopita zaidi 2023 24, waliintroduce kwamba TFF wana makubaliano na TAKUKURU.
Ndio.
Hizi pesa zinatakiwa TFF waziangalie zinakuwa kweli na mkono ulio salama au kuna njia zingine ambazo sio sahihi, kwa sababu tutakuja kuingiza mazingira ya rushwa ambayo imekomaa kwenye mpira wa miguu, tutaharibu vitu vingi sana. Baadaye tutakuja kukumbuka muda umeshapotea, kwa sababu wachezaji wataanza kuwa na tamaa, kwa sababu unapopewa rushwa, unapopata pesa, kuna kipindi utakuja kumhadithia tu mshikaji wako, da, mwanangu nilipataga pesa kiasi fulani, bwana alinipa mtu fulani, umeelewa?
Fulani.
Mtu mwingine hivyo hivyo. Tutaanza kuondoa ile trust ya mpira wa miguu kuwa katika mchezo ambao unachezwa uwanjani hadharani.
Ndio.
Tutaanza kuwa kuna unachezwa kwa maelekezo ya pesa ambayo mtu fulani anatoa. Kwa hiyo Tabora dhidi ya Simba, ile pesa ambayo inaidiwa Tabora na mkuu wa mkoa milioni 50.
Milioni 50.
Of course hatuwezi kusema ni mara kwanza wameahidi Tabora, sawa, hata mechi ya Yanga.
Hata mechi ya Yanga pia.
Lakini mechi ya Yanga ambayo waliahidiwa ni kweli ilikuwa imetoka kwenye mikono ya uongozi au kuna sehemu ilitoka?
Ni swali la kujiuliza hilo.
Ni swali la kujiuliza. Sawa, eh? Mazingira haya iwe inatoka kweli kwenye mikono ya Tabora kama uongozi, kwa sababu inatoka kwa mkuu wa mkoa, inawezekana isiwe na dauti sana, lakini bado kwa sababu inaingia kwenye mpira wa miguu lazima iingie katika utafiti, kweli inatoka kwenye vyanzo halisi.
Ndio.
Umeelewa? Bwana, mpira wa miguu una manjegeka mengi sana, au manjegeka hayo usipoadhibiti unajikuta kila siku unafanya kitu unaanza kulaumu mazingira ambayo ulikuwa na uwezo wa kuyadhibiti. Kwa hiyo mimi niwaambie TFF, kuna baadhi ya vitu TAKUKURU wapewe jukumu la kuifanyia kazi. Hata hizi pesa ambazo wanasema ukishinda kiasi fulani tunatoa, wachunguze, wasiache tu hivi hivi.
Ndio. Wachunguze.
Ni kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe sana. Kuna ujanja fulani ambao unacheza wenyewe, tunajua soka letu la kibongo bongo hili. Hasa tuna miamba miwili ya Kariakoo. Hii miamba hii isipoangaliwa vizuri inaweza kuharibu mpira wa miguu.
Utakuta kila siku ni wao tu wanachukua ubingwa, kumbe kuna namna wanazozifanya.
Ngoja nikwambie, Azam imechukua ubingwa 2014.
Ndio.
Sawa? Ukijiangalia mazingira ambayo Azam kipindi kile walichukua ule ubingwa walichukuaje. Kuna baadhi ya Azam walikuwa na kaza sura, kuna sehemu hata Azam wenyewe kuna sura walizikaza ambazo mpaka dakika hii Azam hawezi kukaza hizo sura. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo sura za kutaka ubingwa Azam walikuwa wanazitaka.
Sura za namna gani?
Ina maana kuna sehemu walikuwa wanazidi kete Simba na Yanga. Sasa hivi Azam wanacheza mpira.
Wameachana na hivyo vitu.
Wameachana na hivyo vitu. Sasa wakati wao wameacha kukaza hizo sura, kuzikazia za ubingwa, wenzao ndo maisha yao ya kila siku. Ndo maana ubingwa tutauona tu unacheza unabakia Kariakoo, Simba na Yanga, kwa sababu kuna namna ambavyo hizi timu hizi ndogo hizi zinaingiliwa sana, zinaingiliwa sana.
Wanabadilishana tu.
Ndio maana TAKUKURU tunawaambia jamani, ingieni kwenye vilabu vidogo vidogo, angalieni utafiti tu, Hata kama mtautangaza, lakini mnaweza kuwapa onyo ambao kesho na kesho kutwa tushuhudie kuwa na ligi ambayo ni bora. Simba anaweza kucheza na Tabora, si ndio?
Ndio.
Wameahidiwa peupe, bwana, mtapewa 50 milioni.
50 milioni.
Inawezekana ni pesa halali kabisa, lakini kuna pesa ambazo pengine huku nyuma zaidiwa kinyume nyume. Yaani timu ambayo haiko uwanjani, umeelewa?
Zingine.
Timu ambayo haiko uwanjani na haichezi na timu yoyote pale inatoa hela. Hiyo hela inaenda kufanya nini?
Swali la kujiuliza.
Sasa la kujiuliza. Unawezekana hiyo hela ikaingia upande huku, ikaingia huku, lakini wote ni kwenda kuathiri mchezo wa mpira miguu. Kwa mimi binafsi hivi vitu mimi sivifurahii, kwa sababu tunapotaka kuona mpira wetu unakuwa sasa hivi IFHS, sawa eh?
Yes.
IFFHS ambao ni shirikisho la kimataifa la takwimu limeipa hadhi ligi ya Tanzania kama ni ligi namba 4 kwa ubora.
Na takwimu. Ndio.
Sasa kuna baadhi ya vitu tuendelee kuitengenezea ubora. Ubora wa kuona hata mambo ya rushwa rushwa haya, mambo ya ujanja ujanja, mambo ya nini nini yasiwepo.
Hayapo.
Kuto kuwepo ni kama ambavyo TFF tulishai kuwapongeza kuwepo na TAKUKURU. Vitoe vile vitu, viweke katika msingi ulio bora. Hata kama vinakuja kutokea, lakini vitakuwa sio kwa ukubwa ambao unaweza kutokea hapo baadaye.
Lakini hili swala mimi naliona kama lina ugumu fulani hivi kwa sababu ukimwambia TFF waingilie kwenye masuala ya TAKUKURU atakuuliza una uhakika kiasi gani kama hela imetoka huko, kwa sababu ni timu ambayo inadhaminiwa, ina mdhamini. What if kama mdhamini ndo kaamua kuweka ile pesa moja kwa moja?
Unaposema TAKUKURU, sasa hilo swala wakisema TFF, mimi naweza kauliza kwa nini mnatambulisha kwa waandishi wa habari au kwenye tasnia ya mpira wa miguu TAKUKURU kama wapo, kama wana mahusiano na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Wale wamesomea, wana utaalamu wa kugundua vitu ambavyo sisi, mimi na wewe, hatuwezi kujua kama ni rushwa au hatuwezi kusema kama ni kitu ambacho kimepita katika mikono ambayo sio sahihi.
Hatuwezi kuviona. Ndio.
Inawezekana upangaji wa matokeo, wanaweza kaangalia simu kutoka huku kwenda kule kwenda kule. Inawezekana ikawa sio ya kutangaza, ambao pia inaweza ukitangaza ikawa ina athari zake, lakini pia kukaa kuna athari zake. TFF wanaweza kaangalia njia sahihi, lakini lazima watumike vizuri TAKUKURU kudhibiti haya mazingira ili ile pesa ambayo sio halali kwenye mpira wa miguu iondoke, isiwepo kabisa. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mazingira hayo kama TFF waliwatangaza TAKUKURU kama ni sehemu ya mpira wetu wa miguu, wana haki pia ya kuwatumia vizuri, wakatuletea vitu bora. Kwa maana kama kuna sehemu kama si tunazungumza kwamba kuna mazingira hayo ya timu fulani ambayo haipo uwanjani, inaweza ikatoa pesa kuiamrisha timu fulani ikacheze mchezo, wakishinda watapata pesa.
Ndio.
Manake hiyo kuna mazingira ambayo inatakiwa kuchunguzwa. Inawezekana ikapita kwenye mikono ya watu. Kuna namna ambavyo TAKUKURU wenyewe wanajua, kwa sababu wao ni wataalamu, ndio maana wanaitwa TAKUKURU. Huwezi kuwa TAKUKURU bila kwenda mafunzo, kwa wanajua jinsi ya kwenda kufanya. Sasa utambulisho ambao TFF waliufanya TAKUKURU kuwatambulisha kama wako katika mpira wa miguu Tanzania, maanake kuna jukumu ambalo sisi tuendelee kulifahamu ambao wanalifanyia kazi.
Ndio.
Kuna matukio ambayo tumeona ambayo yalihusisha rushwa, lakini hakuna hata aliyesimama mbele kuzungumzia kwamba hili lilitokea hivi, lilitokea hivi.
Ndio.
Wakati inapanda, nakumbuka ilikuwa inapanda Tabora, ilikuwa inapanda na Pamba.
Pamba Jiji.
Pamba Jiji, Tabora, ilikuwa timu gani?
Pamba Jiji kapambana na mzee.
Msimu uliopita 2022, 2022, 23, 23, 24.
Si ndio walipanda na Mashujaa ama?
Ya 23 24. Sawa. Kulikuwa na mambo ya rushwa rushwa ambayo ilikuwa inaendelea. Umeelewa?
Ndio.
Ambayo ilihusika Tabora, Pamba alikuwa analalamika, kulikuwa Fountain Gate FC, alafu na Tabora ambayo ilikuwa zamani kwa inaitwa Kitayosce.
Kitayosce, yes.
Umeelewa? Lakini mpaka leo pamoja na kwamba tulisikia sauti ambazo zilikuwa na upangaji wa matokeo, TAKUKURU hajatuambia ni nini ambacho kiliamliwa.
Na sauti ilisikika kabisa moja kwa moja.
Zilisikika kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, mpaka mwenyewe na bwana tumefikia huku. Sawa, lakini hakuna mamlaka ya soka iliyosimama na kutoka na kusema kilikuwa hiki na hiki na hiki, kwa sababu sisi tunabakia na kile kitu ambacho tulikifuatilia. Lakini kutokana na yale matukio tunaona kama Kitumbo ambaye alikuwa ni kiongozi wa Tabora alitolewa kwenye nafasi na kufungiwa maisha, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna baadhi kama kuna Makingwe ambaye alikuwa kocha kocha wa Pamba nadhani, yeye alikuwa wa Pamba na akahusika kwenye tukio hilo akafungiwa.
Ndio.
Lakini wangetoka hata TAKUKURU angetuambia bwana, kulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu lile ningetusaidia kuamini kwamba TAKUKURU wapo. Maamuzi alitoka tu kwenye TFF, lakini TAKUKURU bado hatujajua kama anafanya shughuli gani.
Na wapo tu.
Nilishawahi kuuliza swali wakati tuko Kigoma dhidi ya rais wa TFF.
Ndio.
Nikauliza swali kuhusiana na TAKUKURU. Lakini hilo swali lilikuwa na engo la udhamini wa watu wengi kwenye la mdhamini mmoja kudhamini vilabu vingi kwenye ligi kwamba TAKUKURU wapo, lakini Rais Karia alinijia juu, umenielewa?
Yes.
Alikuja juu kwa sababu pengine hakunielewa swali langu. Lawama zinawezekana kwa sababu ya TFF, lakini kama TAKUKURU wapo wanawezekana wakatupa majibu ambayo yakatupa imani ya ligi yetu kwamba iko sehemu salama kuliko mazingira ambayo watu wanaweza kujiona kama haiko salama.
Hilo swali ambalo ulikuwa lilikuwa linahusiana na masuala ya mdhamini kwamba GSM, si ndio?
Yeah.
Kudhamini timu zaidi ya moja.
GSM kusajili kudhamini timu zaidi ya moja.
Kudhamini, yes.
Nilimuuliza Wallace Karia, alikuja juu, nikaonekana mimi ndo nafuatilia sana swala la udhamini wa GSM. Lakini kiuhalisia ni mashabiki ambao wanalalamika, hawana sehemu ya kuzungumzia, wanahitaji kufahamu.
Wanahitaji kufahamu hivyo.
Lakini hoja yangu kubwa ni angalau ku harmonize vitu, watu waweze kuona kama inawezekana. Mfano angesema Wallace Karia, sisi tuna TAKUKURU wanalifanyia kazi hili swala. Wale mashabiki wangekaa kimya nao wangesema tunasubiria TAKUKURU watakuja kuzungumza chochote.
Tunasubiri watoe kitu.
Lakini TAKUKURU kama kweli ushirikiano na TFF bado upo, kwa nini baadhi ya vitu havitolewi maelezo? Mfano kama ile ya Tabora, kuahidi, vilabu vingine vitaahidi. Nimekuambia kuhusiana na Prison walishai kuahidi.
Yes, ushai kuahidi.
Lakini kuna watu wengine wanatafsiri vile vitu kama sio pesa ambayo inatoka kwenye mikono ya vile vilabu vyenyewe, ya uongozi husika wa vilabu.
Ya vilabu hivyo.
Kuna sehemu inatoka sehemu ya pembeni. Ndio wakati mzuri wa TAKUKURU nao kujibrand, kuonyesha kama hii ligi iko sehemu salama, kwa bwana utafiti wetu tunafuatilia. Na baadaye wakifuatilia bwana hakuna swali kama hilo. Hilo swala limetoka kwenye klabu. Shida ni nini?
Kwenye club. Wananchi wanaridhika kabisa.
Wanaridhika, unaona timu ziko sehemu salama, wakiahidi kumbe mnatoka ndani. Kwa hiyo hata taarifa ambayo nimekuambia, kuna mtu aishaye kuniambia, hata mwenyewe iliniingizia mashaka kama da, hii ligi iko katika mazingira gani? Mbona kama inanitisha? Si unanielewa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni jambo la TFF wenyewe kuwatumia TAKUKURU. Najua kwa nia nzuri wali introduce kwamba ni sehemu ya ligi, kwa maana mambo matendo yale maovu kwenye ligi yanataki kuwepo. Kwa hiyo wao watumie na waweke wazi, na sisi tuwatumie pia hata kuwauliza maswali magumu ya bwana, tumeona kitu fulani mmekifanyia kazi. Nadhani ile ligi itakuwa ni bora zaidi.
Sawa bana, huyo ni Lugano Israel, bado anatupitisha kwenye masuala ya uchambuzi wa kimichezo. Sasa tunahama kidogo hapo. Kuna